Ndugu wanahabari, ya kwangu mimi ni nyongeza. Wakati wa uandikishaji wa wapiga kura mwaka huu, kama chama tumeweza kupokea taarifa mbalimbali za kiintelijensia kutoka kwa Wasamaria wema, kutoka kwa Watanzania ambao wanaitakia mema nchi hii, kwamba kumekuwa na ukiukwaji wa makusudi kabisa uliofanywa na waandikishaji ambao ni maafisa usimamizi wa uchaguzi baadhi ya maeneo. Na kama unavyokumbuka kwamba hatukuweka mawakala baadhi ya maeneo kwa sababu ya hali ngumu ya kiuchumi. Wale waliokuwa wanaandikisha, tunazo taarifa za kiintelijensia kwamba mule ambamo wapinzani hatujaweka mawakala walikuwa wanaongeza majina 20 kila siku. Majina 20 kila siku yalikuwa yanaongezwa, ambayo ni majina hewa. Sasa sisi kama chama cha wananchi CUF tunashangaa sana kwamba serikali hii ni serikali ambayo inapingana na swala zima la majina hewa. Tumeweza kuondoa watumishi hewa, tumeweza kuondoa vyeti hewa, tumeweza kuondoa fedha miamala hewa mbalimbali kwa sababu ya kulifanya taifa liende kwenye mstari ambao unastahiki. Lakini kwenye zoezi la uchaguzi tunazo taarifa za kiintelijensia kama chama cha siasa kwamba baadhi ya maeneo watu walikuwa wanaongeza majina 20 hewa kwa ajili ya kuisaidia CCM iweze kushinda. Jambo lingine ambalo ni hatari sana, kama chama tumeweza kupokea taarifa za kiintelijensia pia kwamba eti wakati wa kupiga kura mawakala wameelekezwa, wale ambao watakuja kuwa mawakala wa CCM wameelekezwa wakiingia ndani waanze kuwabuguzi mawakala wa upinzani, wakiwemo mawakala wa chama cha wananchi CUF, waanze kuwashika mashati na ikiwezekana hata kuwapiga. Na wale mawakala wetu wakijibu, wakiriati, basi msimamizi wa uchaguzi aite polisi waweze kuwaondoa nje wote, ili huku aliyobaki yule msimamizi aweze kuisaidia CCM kushinda kwenye vituo vya kupiga kura. Huu ni mpango ambao umeandaliwa na tumepata taarifa hizi maeneo mengi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upande wa bara kwamba kumeandaliwa mpango wa kuwabuguzi mawakala wa upinzani, mawakala wa chama cha wananchi CUF na mawakala wa vyama vingine vya upinzani, alafu wao wakijibu waweze kuwaondoa nje ya ukumbi ili CCM iweze kusaidiwa na wale wasimamizi wa uchaguzi iweze kushinda. Sisi kama chama cha wananchi CUF tunapinga vikali na tunaonya vikali kwamba matukio haya yakitokea, kama chama cha siasa ambacho kimesajiliwa kushiriki chaguzi zote, kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 92 na marejeo yake ya mwaka 2019, sisi tunapinga vikali na katu hatuwezi kukubali matukio ya aina hii, kwamba tunahitaji tushindane kwenye kura, wananchi waamue kumweka kiongozi wanayemhitaji, wasilazimishwe wananchi kumweka kiongozi ambaye wao hawakumchagua. Tunahitaji tushindane kwa sera huku nje na sio kutengeneza mizengwe eti kuisaidia CCM iweze kushinda. Sisi kama chama cha wananchi CUF hatuwezi kukubali hata kidogo. Jambo lingine ambalo napenda kuliongezea ni kwamba hayo maeneo ambayo yamezungumzwa leo, tulikuwa tunazungumza na viongozi wetu wa wilaya mbalimbali. Wilaya ya Liwale mpaka jana ilikuwa ni siku ya kwanza ya kuchukua fomu tarehe 29 kwa mujibu wa kanuni za serikali za mitaa ambazo zimewekwa na wenyewe TAMISEMI, waziri kazitangaza. Tunaenda watu wetu ambao wanaenda kuchukua fomu wanaambiwa kwamba zile fomu hazipo, fomu hazijafika. Tukawaambia viongozi wetu wa wilaya waende kwa mkurugenzi pale Liwale mjini, waende kwa mkurugenzi kumuuliza fomu ziko wapi. Anasema mimi fomu nimeshapeleka kwenye kata na kwenye mitaa na kwenye vijiji, lakini kule chini wasimamizi wa uchaguzi wanasema fomu hazipo. Leo tunavyozungumza wilaya yote ya Liwale wagombea wa chama cha wananchi CUF wananyimwa fomu mpaka leo siku ya pili, leo tarehe 30. Jana wamenyimwa fomu, mpaka leo wanaendelea kunyimwa fomu. Lakini cha ajabu wale wagombea wa CCM wote wamepewa fomu. Tunaelekea wapi kama taifa? Tunaelekea wapi kama taifa? Lakini kuna baadhi ya maeneo wametoa fomu ambazo hazipo kwenye kanuni. Kama mnavyokumbuka, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo alitoa kanuni ambayo ina maelekezo na kila kitu. Na ukisoma ile fomu kwenye kanuni kuna sehemu ya kuweka picha pale, kuna sehemu ya kuweka picha ya mgombea. Fomu zilizotolewa baadhi ya maeneo tunao ushahidi. Kwa mfano pale Lindi, eneo la Mitwero, kata ya Rasibula, zimetolewa fomu ambazo ziko plain, ziko blank, hazina chumba cha kuweka ile picha. Maana yake ni fomu fake.
Fomu zenyewe ni zile fomu ambazo zimewekwa kwenye kanuni ya uchaguzi ya TAMISEMI ambayo imetangazwa na Mheshimiwa Waziri. Maeneo mengi wa hawa wasimamizi wa uchaguzi wametoa fomu feki kwa wapinzani, alafu kwa CCM wamewapa fomu ambazo ni sahihi. Sasa tunapinga vikali kama chama cha wananchi CUF. Tunaonya serikali hii kwamba amani ya nchi hii ni muhimu sana, na sisi kama chama cha siasa ambacho tumeweza kukijenga tangia kuanzisha kwake mwaka 92 mpaka leo tumetengeneza wanachama wengi sana, na sisi tumedhamiria uchaguzi huu kwa sababu tuna sera mzuri, tuna mpango mzuri, tuna itikadi mzuri, tunaamini kwamba tukishindana huko nje tunashinda. CCM wasichukue wasitumie ubabe, wasituletee ubabe kwa kutumia hawa waandikishaji, wasimamizi wa uchaguzi, jeshi la polisi, eti kuja kuwanyang'anya wapinzani, na hasa sisi chama cha wananchi CUF. Sisi tunaonya vikali sana na tunatoa wito kwa wanachama wetu kuweza kuzidai fomu hizo kwa sababu ni haki yao, ni haki yetu sisi kama chama cha siasa kupewa fomu za kugombea. Tumetoa wito kama chama nchi mzima, wanachama wetu na wagombea wetu ambao wameshinda kura za maoni kushinda kwenye ofisi za watendaji mpaka fomu ziweze kupatikana, ziweze kutolewa. Na tunatoa onyo kali kwa serikali kwamba kama chama cha siasa tumechoka kuonewa kila wakati. Tumefanya chaguzi za marudio karibu mara nyingi sana. Wenzetu walikuwa wakati mwingine hawashiriki chaguzi za marudio. Sisi CUF tulikuwa tunashiriki chaguzi hizi, lakini kuna viashiria vya kunyang'anywa maeneo mengi. Tumenyang'anywa kwenye uchaguzi wa marudio kata ya Nalingu, tulishinda tukanyang'anywa. Tukanyang'anywa na wagombea wetu wakaenguliwa kata ya Kitaya kule Mtwara, kata ya Tangazo, kata ya Nanguruwe na maeneo mengi mpaka kule kata ya Makonga kule Newala, tukanyang'anywa ushindi. Sasa hivi tunatoa onyo kali sana kwamba kuenguliwa kwa mizengwe mizengwe hatuwezi kukubali kama chama cha siasa. Tunaomba serikali ya Chama cha Mapinduzi, kama mnatusikiliza na waziri atusikie vizuri tunavyozungumza, kwamba hii nchi amani iko mikononi mwake, na amani ya nchi hii itategemea pale ambapo serikali itatenda haki kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu walizojiwekea wao wenyewe. Wametangaza kanuni za TAMISEMI, leo wanazikiuka wenyewe, eti wanalazimisha kwamba wagombea wawe CCM au CCM ipite bila kupingwa. Hiki kitu hakiwezi kukubalika hata kidogo. Tunatoa onyo kwa serikali waache mara moja na wagombea wetu wote wapewe fomu haraka iwezekanavyo, kwa sababu tunashukuru kwamba wameongeza siku za kuchukua fomu. Sasa kama kuna maeneo ambayo kweli wanasema fomu hizo hazipo, wapeleke fomu leo hii. Lakini sisi tunashangaa kwa nini waseme fomu hazipo au hazitoshi wakati uchaguzi haujaja abruptly. Ni uchaguzi ambao umepangwa kwa muda mrefu, tarehe kalenda iliwekwa kwa muda mrefu, almanaki iliwekwa kwa muda mrefu. Inakuwaje leo watuambie kwamba eti baadhi ya maeneo hakuna fomu? Lakini CCM wamepewa fomu, tena wamepewa na mabalozi. Sisi kama chama cha nchi CUF tunalana, tunapinga vikali na tunaomba wanachama wetu nchi mzima kudai fomu hizo kwa watendaji, kwa wasimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa bila uoga wowote. Kwamba ni kweli sisi kama viongozi wakuu wa kitaifa tumezunguka takriban nchi mzima. Mimi nilikuwa kanda ya kusini, naibu katibu mkuu alikuwa kanda ya kati, na mheshimiwa mwenyekiti wa chama Profesa Lipumba yuko ule upande wa magharibi na kanda ya ziwa mpaka leo. Ni kweli kwamba kuna viashiria. Nikijibu swali lako kwamba kwa nini mna hofu wakati mmezunguka, ni kweli tumezunguka, na huko tulikozunguka tumeweza kubaini mambo mengi ambayo yanavunja taratibu na kanuni zilizowekwa za uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019. Kwa mfano, tulivyokuwa Newala mjini, tuliweza kubaini kwamba mawakala wa CCM wakiwa kwenye kituo cha kujiandikishia kura, yule anayekuja kuandikishwa kama mwananchi wa pale, kama mkazi wa eneo husika, akishatoka kuandikwa jina anaenda kwa CCM, kwa wakala wa CCM anachukua jina kama ni mwanachama wa CCM. Kwa hiyo kulikuwa na uandikishwaji wa aina mbili, yani uandikishwaji wa kisheria na wakala wa CCM na yeye anaandikisha kwa ajili ya CCM. Na hichi ndicho kimepelekea kwamba msimamizi wa uchaguzi kubaini majina ambayo sio ya CCM na kuwapa wale mawakala wa CCM, na mwisho wa siku kuwawekea pingamizi wale ambao sio wa CCM. Na pingamizi zenyewe zilizowekwa ni pingamizi ambazo hazina macho wala miguu. Eti leo watu 500 ambao sio CCM pale Bagamoyo Wanaambiwa kwamba sio raia, sio raia wa Tanzania. Ni watu ambao waliozaliwa Bagamoyo, wanaishi Bagamoyo, shughuli zao wanafanyia Bagamoyo, wengine hawajai kutoka hata nje ya Bagamoyo. Lakini kwa sababu CCM wameanza viashiria vya kutaka kuhujumu uchaguzi kwa muda mrefu, wakati wa kuandikisha wamewatumia waandikishaji hawa wakaingua wananchi wa kawaida kabisa, na hawa waliowaingua ni wale ambao sio wanachama wa CCM. Kwa hiyo sisi kama chama cha wananchi CUF hatuna wasiwasi na wala hatuna hofu. Ni kweli tumeshiriki chaguzi hizi miaka yote tangia mfumo wa vyama vingi umeanza, lakini kama kuna wakati ambapo sisi kama chama cha wananchi CUF tuko vizuri, hakuna kama mwaka 2019. Tunakuja kuzungumza kuwaeleza kwa sababu kuna viashiria vya aina hiyo. Leo tunavyozungumza, ndugu waandishi wa habari na Watanzania wanasikiza, ni mashuhuda kwamba tumekuwa na uchaguzi wa marudio takriban miaka mitatu minne hivi sasa. Katika serikali hii ya awamu ya tano kumekuwa na utaratibu watu kuhamia hamia CCM, wengine wanalazimishwa, wengine wanahamia kikawaida, wengine wanapewa fedha wanahamia huko. Chaguzi hizi zimefanyika, hakukuwa na usawa, na wanayefanya hivi ni hawa wasimamizi ambao leo wanasimamia chaguzi hizi za serikali za mitaa. Nimetoa mfano, naomba nirudie kutoa mfano. Tulikuwa na wagombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa pale Mtwara, kata ya Tangazo, tulikuwa na mgombea kata ya Nanguruwe, tulikuwa na mgombea kata ya Kitaya. Hawa wagombea wetu walienguliwa na msimamizi wa uchaguzi, eti wakaambiwa kwamba sio raia, sio Watanzania, wakaenguliwa na wakaondolewa kwenye mchakato wa uchaguzi ili kulazimisha CCM ishinde bila kupingwa. Yaani hawa wanaoondolewa ni raia wa Tanzania, wamejaza fomu sawa sawa, wana vyeti vya kuzaliwa, lakini wanaambiwa wao sio raia, wanaondoa kibabe. Na mbaya zaidi wanamtuma OCD, askari polisi, OCD wa wilaya ya Mtwara, wale walioinguliwa wale wote akaambiwa aende akawakamate ili wasikate rufaa. Maagizo ambayo yanatumwa na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanalazimisha wananchi waweze kuichagua CCM ambayo hawaitaki maeneo mbalimbali ya nchi hii. Kwa hiyo sisi kama chama cha wananchi CUF tumekuja kutoa tahadhari, na kwa sababu uchaguzi huu ni haki yetu kushiriki kama chama, tumetoa tamko, tumewaagiza wanachama wetu na wagombea wetu wote nchi mzima kwenda kudai hizi fomu.
Kwa jina naitwa Abdallah Amiri Mbau, ni mpambaji katika events tofauti, katika masherehe, maukumbini huko, na pia vile vile ni mpambaji ambaye nilipamba katika miaka miwili ya Icon TV. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi na nawaahidi nitapamba tena katika Disemba 22 kusherehekea miaka mitatu ya Icon TV. Kwa nawaahidi wageni waalikwa tuje kwa wingi, tujitokeze kwa sababu kutakuwa na vitu tofauti, vitu mbalimbali, patapendeza. Nikiwa kama mpambaji na waahidi patapendeza zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo wageni tujitokeze kwa wingi katika kusherehekea miaka mitatu ya Icon TV. Mungu atubariki, Mungu atujalie ifike siku hiyo tukiwa wazima wa afya. Kwa hiyo nawaomba tujitokeze kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi kusherehekea miaka mitatu ya Icon TV.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.